Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Nawapenda sana jamani. Lengo langu leo lilikuwa nije niwaelezee kuhusiana na mpera na mizizi ya mpera. Nimewahi kuzungumzia majani ya mpera peke yake, lakini leo nitaka nije niwakumbushe au niwasaidie kuhusiana na mpera, majani ya mpera I mean, na mizizi ya mpera. Lakini kwa sababu asubuhi kabla hatujawapatia chakula nilikuwa nimewapa mpapai. Mpapai huu hapa mkubwa huu, unaona huu? Huu hapa niwepa mpapai, wakala wote wakaumaliza. Nikaja nikawaongezea mapapai mengine, wakala wakamaliza. Nimekuja hapa sasa nizungumzie swala la mpera. Nimeona tena na mapapai mengi hapo karibu, nikaamua nichukue niwape. Kwa hiyo tuzungumzie tu mpera, mpapai kwanza. Alafu next time tutazungumzia mpera. Nataka nikushauri ndugu yangu, wewe unayefuga, uwe serious na kufuga. Unapofuga uwe dynamic. Lazima uwe unashughulika huku na huku, yani usiridhike na kitu kimoja. Si kwamba mimi nimeridhika sana na dawa za dukani, hapana. Naendelea kufanya utafiti wangu. Nitakapojiridhisha ndipo nitaachana na dawa za dukani, lakini si rahisi kuachana tu na dawa za dukani hivi hivi, kwa sababu hii mimea ndio inatusaidia, inatibu, lakini si kwa kiwango kile cha kusema kwamba hata chanjo usitumie. Hiyo kitu kidogo inanitia hofu, na ndio maana bado naendelea kufanyia utafiti. Kwa kuku wa kienyeji wanaweza wakasurvive, lakini kwa hawa sasa chotara hawa, hiyo ni ngumu sana kuamini kirahisi. Ni lazima uwe umefanya ka utafiti kako, umepractice, umeona results, then unaweza ukaconclude kwamba hiki kitu kinawezekana. So mimi sio mtu wa kusikiliza tu kitu fulani na nikakibeba kama kilivyo, no. Mimi lazima nikifanyie utafiti. So nakusisitiza tu na kushauri, tumia majani. Kama una majani ya mchunga, au wengine wanaita sunga, karibu tumia sana kuwapatia kuku wako, hasa wakifika level kama hii. Utakachofanya wewe au itakachokusaidia wewe hayo majani ni kuwakinga hao kuku wako na magonjwa ya mara kwa mara. Kuwakinga hao kuku wako na magonjwa ya mara kwa mara. Unaona hapa tumewaweka juu. Kinyesi kinadondoka kule chini, lakini sio kinyesi chote kinadondoka chini. Kingine kinaganda kwenye hizi nyaya. Kwa hiyo hiki kinachoganda hiki obvious lazima watakuwa wanakula sometimes. Kwa hiyo huwezi kuwatenga kabisa na uchafu hawa kuku. Na kuku huwezi kumzuia kula uchafu. So nakushauri jitahidi kutumia majani. Jitahidi kutumia majani unapoona kuku wako wako vizuri, wana relax. Jitahidi kutumia majani. Haya majani yana vitamini nyingi. Yana vitamini A, B, C, E. Badala ya kutumia zile vitamini za dukani, unaachana na zile vitamini za dukani, unatumia haya majani. Yanakusaidia sana kuwaimarisha kuku wako, kuwajengea appetite ya kuweza kula chakula vizuri. Lakini yanawapa afya kuku, yanaleta uzito kwa kuku. Haya majani ni zaidi ya protini. Sijui kama naeleweka. Haya majani unavyowapatia kuku wako, kama wanaharisha ovyo ovyo, haya majani yanaenda kukata kuharisha kwa kuku wako. Wewe jaribu kufululiza siku mbili tatu wapatie haya majani, alafu mwenyewe utaona. Ni kitu kizuri sana kuwazoesha, kwa sababu kuna wakati utafika hauna hela ndani na kuku wako anahitaji tiba na haujamzoesha kula majani. Ukimpa majani hawezi kurespond kwa sababu haujamzoesha. Lakini ukimzoesha kula haya majani, hata ukiwatoa pale nje watakula green yote inayoonekana ambayo sio sumu. Uzuri wa hii mifugo, yani Mungu ameipa utashi wao kwamba wanajua jani hili ni salama kwake, jani hili sio salama. Yale majani ambayo unaona nyumbani kwako yakiota, ukiwatoa kuku awali, hayo majani sio salama, ni sumu. Lakini yale majani ukiweka nyumbani kwako, ukiwatoa kuku wako nje wanakula yote, ujue hayo majani ni salama. Kwa hiyo jifunze tu kuwatoa, kuwapatia haya majani, yatawasaidia sana. Haya majani yana fibers, yana nyuzi nyuzi zile ambazo zinaenda kumsaidia huyo kuku kwenye mchakato wa digestion. Yanaenda kumsaidia kwenye mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo hata anapokula chakula chake havimbiwi, hakimtengenezei gesi, hakimletei shida, kwa sababu mfumo ule wa mmeng'enyo wa chakula unaenda kufanyika vizuri kulingana na fibers au nyuzi nyuzi zilizopo kwenye hii mimea. Sio kama tunaelewana. Lakini hii mimea kuku unapompatia inamjengea uzito, inamuongezea uzito, lakini pia inamsaidia kuku kuwa fresh, inamuondolea stress huyu kuku anapokula haya majani. Unaona haya majani ni fresh, eh? Mabichi, Yana unyevu, yana majimaji, yanamsaidia huyo kuku kuondoa stress. Stress ziko nyingi, anaweza akapita ndege wa ajabu hapo, wanaweza tu wakashtuka wote. Na kuku ana tabia ya kupeana signs. Kuna wakati wote wanashtuka kwa pamoja, pap, wewe mpaka unakimbia huko uliko kuna nini, na ukifika huoni kitu, lakini wao wameona kitu. Hizo stress kama hizo ukiwazoesha kuwapa haya majani, inawasaidia wao kucontrol hizo stress zisiwasumbue. Na kama wamefika level ya kutaga kuku wako, inawasaidia majani, yanawasaidia kuongeza uzalishaji wa utagaji mayai. Tunaelewana ndugu zanguni? Yanasaidia kuongeza uzalishaji wa utagaji wa mayai kwa kuku wako. Kwa hiyo usiwe mvivu kuwapatia majani ya mapapai. Kama una mpapai hapo nyumbani kwako, punguza tu yale majani, pa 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 pa, unawapa. Sisemi ukate mpapai, unapunguza yale majani. Mimi nina matawi mengi sana na mashina mengi, ndio maana napanyua hivi. Lakini na mengine mapapai mengine ni mapapai dume. Yaani hayawezi kuzaa. Yale unayapambua kama yalivyo unawapatia. Itakusaidia sana, mwenyewe utakuja kunishukuru. Tunaelewana? Kwa hiyo kule kuharara kwa ajabu ajabu kuku wako, wakati mwingine unasema mbona anampa chakula lakini hana uzito, wakati mwingine anakabiliwa na minyoo. Ukimpa haya majani haya yanamuongezea vitamini huyo kuku, yanaenda kusaidia hata kukabiliana na magonjwa mengine, lakini inawaongezea kinga mwilini. Kwa sababu haya majani haya yana protini humo ndani. Kama nilivyosema pia yana vitamini. Majani yana uwezo wa kumuongezea huyo kuku kinga ya mwili. Achana na kinga ile uliyompa ya dawa ambayo ya nani ya Newcastle, si gomboro, si ndui. Hii inamuongezea kinga ya mwili, yani huyo kuku asiwe anashambuliwa shambuliwa na magonjwa ovyo. Wakati huo huo usisahau kuwa na DCP. Lazima uwe na DCP. Usipokuwa na DCP, umri huu wanaanza kung'atana vibaya mno. Wanatoana manyoya. Yani mpaka wanavutana mpaka utumbo. Unakuta kuku amekufa kwenye banda kwa sababu ya wenzie, wanafyonza damu. Kwenye ule mchanganyiko wako wa chakula, nunua damu. Kuna kitu kinaitwa damu ya kukaushwa kule sokoni. Ulizia hiyo nayo, nunua hata kilo 2, kilo 3, changanya, inawasaidia kuondoa ile appetite ya kupenda kung'atana na ng'atana ng'atana na ile kupenda kunywa damu ya mwenzie. Sio kama naeleweka. Ya, nimesema nilitaka nije na somo la mpera leo, lakini kwa sababu ya asubuhi ilivyokucha leo na jinsi ambavyo nilikuwa nimewahudumia, nimeona nikuletee somo la mpapai. So jitahidi sana kuwapa majani. Ukiwa na mchunga ni vizuri zaidi. Mchunga pia ni mboga kwa binadamu. Kwa hiyo tafuta ikusaidie sana. Sawa? Mimi nawapenda sana, nawapenda sana. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tuendelee kucomment. Maswali mengine mnayouliza kwenye comment ni marefu. Yanahitaji nikuulize maswali unijibu alafu tusaidiane. Kwa hiyo siwezi kukujibu kwenye comment. Kuna namba hapo juu, chukua hiyo namba, tupigie, tuwasiliane na wewe, tujue namna ya kukusaidia. Sawa dau. Good day.